This is BMTV online channel.
Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza RPC Muliro Jumanne ameelezea kifo cha kada wa Chama cha Mapinduzi CCM aliyefariki ghafla wilayani Sengerema mkoani Mwanza.
Linahusisha mtu mmoja ambaye amefariki dunia huko wilayani Sengerema. Tukio hili limetokea tarehe 19 mwezi huu wa 10 mwaka 2020, ambapo mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Deogratias Medad, huyu ana miaka 42, ni Msukuma na inadaiwa ni mkazi wa Sengerema, alifariki dunia ghafla akiwa kwenye msafara wa kampeni za uchaguzi na mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM anayefahamika kwa jina la Hamisi Tabasamu Mwagao. Marehemu huyu kabla ya kifo chake inadaiwa alikula chakula ambacho ni makande na chai, na baadaye akaanza kusikia tumbo linamsumbua, na alivyokimbizwa hospitalini alifariki dunia kabla hajapatiwa matibabu. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linafanya uchunguzi wa kina kwa kushirikiana na idara zingine za kiuchunguzi ili kuweza kubaini ni nini hasa chanzo halisi.
Hata hivyo, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema Bwana Barnabas Nyelembe alisema wameshatoa sampuli kwa daktari kwa ajili ya kubaini chanzo cha kifo chake.
Baada ya marehemu kufa ghafla, familia ya CCM na jamii kwa ujumla ilipenda kujua nini kimetokea mpaka amefariki. Kama alivyoeleza padri pale, ni haki ya mtu kujua, si ndio? Kwa hiyo tulikwenda kutaka kujua, lakini hatua za kujua, kujua kuna hatua. Kwa mfano, ukienda hospitali utakutana na daktari. Ukishakutana na daktari unamweleza tatizo unavyojisikia. Atakachokifanya daktari atakuandikia ili uende kwenye vipimo, si ndio? Sasa sisi tulienda kwa daktari tukamweleza marehemu tulionaye kafa ghafla, tunahitaji kujua kitu kilichosababisha kifo chake. Daktari akatuambia kwa utaratibu wa kawaida wa hospitali lazima kuchukuliwe vipimo na vipelekwe maabara. Kwa hiyo kilichofanyika jana ni kuchukuliwa vitu ambavyo vilionekana vinaweza vikasaidia kujua chanzo. Naomba nirudie sehemu hiyo. Kitu kilichofanyika jana ni kuchukuliwa vitu vilivyoonekana vinaweza vikasababisha kujua chanzo. Alifunguliwa mwili kuanzia kichwani mpaka tumboni na vikatolewa baadhi ya vitu. Vitu hivyo vimechukuliwa vimepelekwa kwa mkemia mkuu. Mkemia mkuu ndiko maabara kwenyewe. Sasa yeye mkemia mkuu ndiye atakayeleta matokeo ya kile alichokiona. Kama ambavyo huwa tukipeleka vipimo vyetu maabara, umepeleka damu, umepeleka haja kubwa au ndogo. Sasa baadaye ndio unapokea majibu kujua ulikuwa unaumwa nini. Kwa hiyo hakuna yeyote miongoni mwetu, awe ndugu, awe polisi, awe nani, aliyepata matokeo. Bahati nzuri tuliondoka na ndugu wa marehemu akiwemo mdogo wake, na mwingine yuko hapa ninapozungumza anatikisa kichwa, maana yake anakubaliana na maneno yangu. Hakuna ndugu yeyote au jamaa yeyote ambaye Atasema tulipotoka Mwanza tulikuja na matokeo na sababu ya kifo cha marehemu. Daktari alitueleza kabisa kwamba kazi yake ilikuwa ni kuchukua vitu ambavyo vinaweza vikaenda kupimika, na kweli vilichukuliwa mbele ya macho yetu.
Deogratias Medad Shing'ombe alikuwa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ibisabageni iliyopo wilayani Sengerema, amefariki na kuacha mjane mmoja na watoto. Kutoka wilayani Sengerema mkoani Mwanza, mimi ni Elisha Magege, BMTV.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.